Mtazamaji wa Dampya TV, karibu katika kipindi maalum kabisa cha mahojiano ya kisiasa ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanasiasa, viongozi wa kisiasa, kujua mitazamo yao kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii yetu, hususan katika nyanja ya kisiasa. Leo tena pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mbunge mstaafu wa jimbo la Iringa mjini, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa. Tutajadili naye mambo kadha wa kadha katika muktadha wa kisiasa, lengo likiwa ni kuelimishana, kufumbua macho jamii nzima ya Tanzania. Bwana Msigwa, karibu.
Asante sana John.
Karibu sana.
Kwa mara nyingine tena.
Habari za Iringa?
Iringa salama kabisa.
Msigwa, nchi yetu inakwenda na tumeona serikali nzima sasa imeshaundwa. Juzi kulikuwa na baraza la mawaziri, lakini mtazamo wako kuhusu mapokeo ya baraza la mawaziri, lakini pia na matumaini ya wananchi, lakini kumekuwa na malumbano kwenye mitandao kwamba sasa tuna wedha kama baraza hili litatimiza matakwa ya ni sio matakwa kwa maana ya ndoto za wananchi au matumaini ya wananchi. Je, pia wananchi wao wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba matatizo au changamoto zinazoikumba nchi yetu wanashiriki katika kutatua kwa mapana zaidi?
Kwanza kwa mtazamo wangu, sioni kama kutakuwa na jambo jipya katika baraza lililoundwa. Naona zaidi siasa, propaganda, usanii na business kama kawaida, kama tulivyozoea. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, ili tuwe na taifa imara na bora, kuna misingi ambayo lazima tuijenge. Tulipopata uhuru, Baba wa Taifa alisema kuna misingi ya taifa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo naviona sasa vimekuwa violated, vimekiukwa. Sipati neno zuri sana kama kuviolate, vimekiukwa katika utendaji wake. Kwa hiyo tusipokuwa na misingi imara, hata kuta ukazipaka rangi vipi, ukazing'arisha vipi, hiyo ni sawa na nyumba ya barafu ambayo jua likiwaka lazima itayeyuka. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kuna mbwembwe nyingi sana na maneno makubwa makubwa mengi sana ambayo watu wanayazungumza lakini hawamaanishi. Na kwangu mimi ukiniuliza tena, ni kwa sababu ya mindset, ni kwa sababu ya mtazamo, ni kwa sababu ya falsafa ya kimaisha ambayo tunaishi nayo wakati mwingine bila kujijua. Kwa sababu ni vizuri jamii, mwalimu wangu aliwahi kunifundisha kwamba jamii yoyote isipokaa chini mara kwa mara na kutafakari falsafa inayoongoza maisha ya jamii hayo, jamii hiyo kwa vyovyote itashindwa. Kwa sababu tunaishi kwa falsafa. Kuna vitu tunavyoviamini ndio vinavyoendesha maisha yetu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo naviona katika nchi hii, falsafa, lugha yetu, maneno tunayozungumza tunayatumia, lakini hatuulizi kwa nini tunafanya tunayoyafanya kama tunavyoyafanya, na kwa nini tuendelee kufanya tunavyofanya haya tunayoyafanya. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo lazima jamii ikae chini, equation falsafa yake, equation namna gani inaendesha maisha, namna gani tunaendesha politics katika nchi hii, namna gani tunaendesha uchumi katika nchi hii, namna gani tunaendesha masuala ya kidini katika nchi hii. Equation imani, equation philosophy, equation zile tunu za taifa, je, zipo na tunaishi vipi? Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza baraza la mawaziri tuna ni stories tu, kwa sababu naona kama Chama cha Mapinduzi kimetarget adui ambaye sio yeye. Hakuna kitu kibaya unaenda vitani unagombana na yule unaamini kwamba ni adui wakati sio adui yako. Unaweza kuwa unagombana na mtu ambaye ni rafiki yako. Kwa hiyo sioni kama kuna, it's just a club. Mimi naona kama ni club moja imekaa ya kuwa full tu wa Tanzania na mambo yanaendelea kama kawaida.
Umesema kuhusu misingi kwamba tutazame misingi. Maana yake ni kwamba misingi ya uendeshaji wa hii taifa ni mibovu au misingi ni mizuri, lakini wanaotakiwa kuliendesha hili taifa ndio wameshindwa kuifuata hiyo misingi.
Ukiniuliza kuna misingi mingi ya taifa. Kwa mfano, unamsikia waziri anasema tunataka uadilifu na uchapakazi. Naanza kumsikia what? Amesema uadilifu na uchapakazi?
Na uchapakazi.
Hauwezi kuzungumza uadilifu wakati unaiba kura. Hauwezi kuzungumza uadilifu katika taifa hili wakati unatumia state machinery kununua viongozi wa vyama vingine. Hauwezi kutumia neno uadilifu wakati unatumia pesa ya umma kuhalalisha uovu uliokaa nao ulionao ndani ya ofisi ya umma. Hilo neno uadilifu linakuwa halipo. Na wakati mwingine taifa hili
Msigwa, madai yako hayo ya kununua watu na kuiba kura, ukiambiwa yathibitishe, unaweza au ni maneno ya kisiasa?
naweza kuyathibitisha, yako mengi, lakini tunajaribu kuzungumzia tatizo lililopo katika taifa, na ndio huu sasa nataka niende kwenye kiini kabisa cha tatizo kama taifa. Labda niseme hivi, kama taifa tumeathirika sana na wakoloni na nchi nyingi za Kiafrika zilizotawaliwa duniani. Kuna athari kubwa za wakoloni ambazo ziko zinaendelea kuwepo kizazi baada ya kizazi. Ukija hapa Tanzania, tulitawaliwa na Wajerumani, tulitawaliwa na Waingereza na Waarabu.
Waingereza na Waarabu.
Kuna athari ambazo Mtanzania nazo zilizosababishwa na Mwingereza, zilizosababishwa na mkoloni, na kuna athari ambazo Mtanzania anazo zilizosababishwa na Mwarabu. Mwingereza na Mjerumani walitufanya tujione kwamba sisi sio watu, wao ni watu bora zaidi, tuonekane sisi ni second best. Kwa kila kitu chochote cha mzungu kilionekana ni kizuri. Lakini nataka nijikite sana hasa alipotawala Mwarabu, hii coast area, upande wa pwani, Tabora, Ujiji na maeneo mengine. Ilifika mahali mtumwa, mtwana alibanwa, alikuwa kwenye mazingira magumu sana kiasi kwamba huyu mtwana akatengeneza mazingira ya kuishi kwa amani na bwana mkubwa. Bwana mkubwa amembana, anadhalilisha utu wake, haamini kama huyu naye ni binadamu, yeye ni wa kumchapa, abebe pembe za ndovu huko, anamnyanyasa, fungwe mnyororo, ukipiga kelele yote unachapa. Sasa huyu mtwana ili aishi na bwana, ikabidi atengeneze mazingira ya kuwa na amani, kwa sababu kitendo cha mtumwa kutengeneza amani na mtu anayekutumikisha, maana yake umesarenda haki zako zote, inabidi utengeneze amani.
Surrender.
Sasa katika mazingira hayo ndipo zilizozaliwa methali au nahau, ikaundika mila na desturi zikaanza kuzaliwa. Hewala si utumwa. Mtu anakuonea unasema hewala si utumwa.
Si utumwa.
Anaweza kaja akafanya vyovyote, akaingia nyumbani kwako, akachukua mke wako, akapiga watoto, akaiba chochote, unasema hewala si utumwa. Zikazaliwa methali, funika kombe mwanaharamu apite, mtakacha uvunguni shaita iname, aliye juu mgoje chini. Hii yote ilikuwa ni mtwana kutengeneza mazingira ya kukaa kwa amani na mtawala. Kwa hiyo hii falsafa na hii desturi ikatengeneza mazingira ya uoga, unafiki, kujipendekeza na kuwa mwongo ili usurvive. Kwa lugha nyepesi, unakuwa kama kijana wa Mission Town, yani unakuwa unapindisha pindisha. Kwa hiyo hii kacha mwanzoni ilikuwa dominant sana huku pwani, lakini saa hizi kacha hii imesambaa kama donda ndugu, kuanzia makanisani, misikitini, kwenye vyama vya siasa, kwenye ofisi za umma. Ni kacha ya waoga, waongo, wanafiki, watu wanaojipendekeza, hawawezi kusema vyovyote. Kwa hiyo hii kacha imejengeka. Kwa hiyo maisha mengi tunayokuwa nayo hapa ni ya uongo, maisha fake ya kutaka kuimpress jamii, lakini kiuhalisia sio maisha tunayoishi. Na ndio maana utakuta mtu anaonewa, anasema tutafanyaje bwana, mtumikie kafiri upate mradi wako, funika kombe mwana haramu apite.
Sasa hii ni kacha ambayo lazima taifa linalotaka kuendelea au jamii inayotaka kuendelea iquestion. Ni kweli kwamba aliye juu lazima tumngoje chini? Ni lazima mtaka cha uvunguni lazima ainame.
Ainame, huwezi kusogeza kitanda.
Huwezi kusogeza kitu kile uchukue kitu chako. Ni kweli kwamba lazima tufunike mwanaharamu hawezi kupita mpaka tufunike kombe. Haya ni masuala ambayo lazima tujali na lazima tu tunajiuliza haya mambo yalizungumzwa wakati ule kulikuwa na nini na saa hizi yanatusaidiaje? Sasa tumetengeneza au yaliyopita si ndwele. Watu wameua watu, watu wamepoteza maisha yao. Mwaka 2010 yaliyopita si ndwele. Mtu alifanya makosa, hakuwajibika vizuri kwenye ofisi yake kwa mujibu wa sheria, mnakuja mnasema aliyopita si ndwele, yanapita. Mwaka 2015 anakuja Jecha anafanya aliyoyafanya, akaharibu uchaguzi, akabadilisha matokeo, watu wakafa, watu wakauawa, akatumia ofisi ya umma vibaya, yaliyopita si ndwele. Mwaka 2020 watu wamekufa, wamejificha. Umemsikia Rais wa Zanzibar anasema yaliyopita si ndwele. That is the culture that is killing us, ambayo mtu anatumia vibaya ofisi ya umma alafu anapita tu bila kuguswa. Yaliyopita nini?
Si ndwele,
Si ndwele. Funika kombe mwanaharamu apite, tugange yajayo.
tugange ajabu.
Ni kacha ya hovyo, ni kacha ambayo tunaweza tukawa na majengo mazuri sana, tunaweza tukawa na barabara nzuri sana, tunaweza tukawa na viwanja vya michezo vizuri sana, lakini viwanja vya michezo ambavyo viko katika taifa la watu wa hovyo. Ni sawa na baba mwenye nyumba ambaye nyumba yako umejenga vizuri, inapendeza, umepaka rangi watu wakiiona, lakini ndani mle ndani hakuna utaratibu. Mwingine anachukua, mama anachukua wigi anaweka kwenye friji, mtoto anachukua lipstick anaweka kabatini. Nyumba haina utaratibu. Tuna taifa la watu ambao anakiuka masharti ya kazi, anakiuka sheria, anavunja katiba. Watanzania wanaona ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo lazima tu challenge. Ni kacha ambayo ina embrace vitu duni duni. Ni kacha ambayo inapingana, haipendi competition. Mtu anayehoji, anayedadisi, anasema huyu anaona kama yeye ni nani. Ni kacha ambayo inataka watu wote wawe sawa. Ni kacha ambayo inakataa, ina discourage reasoning. Ni wa kuabudu walio juu na kuweka amani na watu walio juu.
Utamaduni wa kuabudu watu walio juu.
Sasa hili ni donda ndugu ambalo nimesema liko makanisani.